Zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu, tunapotafakari Dominika hii ya 16 ya mwaka C wa Kanisa. Ujumbe ambao ningependa kuuleta kwako katika Dominika hii ya leo una kichwa cha habari kinachosema usijilinganishe, fanya kwa furaha. Usijilinganishe na wengine, fanya kwa furaha. Ndugu zangu, sijui kama umeshawahi kujikuta kwamba kwenye hali ambayo labda unaanza kufanya jambo fulani, alafu una nguvu unapoanza kulifanya, una ari nzuri ya kulifanya, una furaha unapoanza kulifanya, unaanza kwa furaha kabisa, lakini sivyo unavyomaliza. Inawezekana unamaliza ukiwa tayari umechoka. Wakati mwingine hata unamaliza ukiwa na hasira kabisa. Wakati mwingine hata unamaliza ukiwa umekata tamaa kabisa. Ndugu zangu, hiyo ndiyo hali ambayo tunamuona nayo Martha katika somo la Injili la leo kutoka sura Luka ile sura ya 10 mstari wa 38 mpaka wa 42. Martha anaanza vizuri lakini hamalizi vizuri sana. Lakini katika kitabu cha Mwanzo ile sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10, somo la kwanza hili, tunamsikia Abrahamu naye akiwa tofauti kabisa na Martha. Yeye alianza vizuri sana na akamaliza vizuri sana. Na tena anapomaliza Abraham anapata na baraka pia. Mungu anamwahidi baraka kubwa ambayo itakuja kuleta mabadiliko makubwa duniani, kwamba atampata mtoto na baadaye atakuja kuwa baba wa mataifa. Abraham alianza vizuri. Alianzaje? Alipowakaribisha wale wageni watatu, akawakaribisha kwa furaha, akawahudumia kwa furaha pale nyumbani kwake. Sasa yako mambo manne ambayo tunaalikwa kuyatafakari katika masomo yetu haya ya leo. Mambo manne nitasema kwa kifupi, kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, ndugu zangu, tunaitwa kutambua kwamba Mungu anaweza kutumia mtu yeyote kujidhihirisha kwako. Mungu anaweza kutumia chochote kujidhihirisha kwako. Katika somo hili la kwanza tunamwona Abraham akiwa ameketi mlangoni pa hema yake. Alafu akiwa pale wakati tena wa joto kali kabisa. Ghafla ananyanyua kichwa, anaona kuna watu watatu, wageni watatu wanakuja. Alichofanya Abraham cha kwanza kabisa, hakusita, aliamka akaenda kuwakimbilia, akawainamia, akawakaribisha nyumbani kwake, akawaomba wabaki pamoja naye. Alafu hakuishia hapo tu, alienda kuwaandalia chakula, akaenda kukanda unga, akapika mikate, akaenda kuchukua ndama kwenye zizi lake, akawatengenezea hawa watu, wakala vizuri, wakafanya karamu vizuri, akatengeneza kila kitu vizuri. Na tunaona Abrahamu wakati anafanya hayo hakujua kwamba hawa ni watu wa tofauti. Ilikuwa ni normal routine tu ya ukarimu wake, na anafanya hivyo kwa furaha. Huoni mahali popote akilalamika, huoni mahali popote akijilinganisha na wao, huoni mahali popote akikasirika, huoni mahali popote akichukia kwamba hakuna mwingine anamsaidia. Huoni mahali popote. Anafanya hivyo kwa furaha. Na hawa watu wakati wanaondoka sasa, ndipo Abraham anapokea ahadi na ndipo macho yake yanafunguka. Inawezekana hawa watu hawakuwa watu wa kawaida. Anapokea ahadi baada ya kuwakirimu hawa watu kwamba atapata mtoto wa kiume. Kwa hiyo Mungu anamtembelea Abraham kupitia hawa watu wa kawaida, wanaonekana wa kawaida, lakini kumbe ni Mungu anapita ndani yao ili kumfikia Abraham, ili kuleta ahadi hii kwa Abraham Uwepo wa Mungu unaingia, na Abraham ana grab hiyo ahadi kwa sababu ya ukarimu wake. Ndugu zangu, hili linatufundisha nini? Linatufundisha jambo muhimu sana, kwamba ukarimu ni tendo takatifu. Ni tendo takatifu kwa sababu asili yake ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Mungu ndiye asili ya kwanza ya ukarimu. Yeye si tu kwamba alitoa kitu, lakini alijitoa mwenyewe. Alijitoa mwenyewe. Kwa hiyo tunapowakaribisha wengine kwa furaha, tunafungua mlango wa kukutana na Mungu mwenyewe. Tunapokaribisha wengine kwa furaha, usitafute kategori ya watu fulani fulani tu, wewe kwako ndo unawakaribisha. Lakini unapokuwa ni mtu ambaye unakaribisha wote, unapokea wote bila kujali makabila yao, bila kujali wametoka wapi, bila kujali kiwango chao cha elimu, bila kujali wanaongea lugha gani, bila kujali wana hadhi gani, tunapowapokea wote, ndugu zangu, tunampokea Mungu mwenyewe. Tunafungua milango ya kukutana na Mungu mwenyewe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka tuende kwenye nyumba ya Martha na Mariamu. Kwa nini? Kwa sababu unajua, mara nyingi ndugu zangu, nimewasikia watu mbalimbali. Mara nyingi tunaposoma hii habari ya Martha na Mariamu kutoka kwenye Injili hii ya Luka sura ya 10, tunaposoma hii habari ya Martha na Mariamu, wengi huwa tunaishia kuona kwamba Martha alifanya vibaya na Maria alifanya vizuri zaidi. Au tunaona Maria alikuwa bora kuliko Martha. Sasa ninataka tufuatane kwa pamoja hapa, alafu tuone tatizo lilikuwa ni nini hasa. Katika Injili hii ndugu zangu, tunasikia Yesu akiingia kwenye nyumba ya Martha na Mariamu, Martha na Maria. Na Martha kama vile Abraham anaanza kwa kujishughulisha. Martha ndiye anampokea Yesu, anakuja naye, anampokea, anakuja naye nyumbani, anamkaribisha nyumbani. Na anapomkaribisha nyumbani, habaki tu pale, anaenda kuwasha jiko, anaanza kuandaa chakula, anaanza kusafisha hiki, anaanza kumwandalia Yesu, akijaribu kuweka kila kitu kwa ajili ya mgeni wake. Lakini tunaambiwa wakati Martha anahangaika namna hiyo, Maria yeye alikuwa ameketi miguuni kwa Yesu, anamsikiliza Yesu. Alafu baadaye Martha akachoka. Unajua ukichoka wakati mwingine hasira inakuja. Martha alipochoka, kilichofuata ni nini? Kilichofuata akakasirika. Akamwambia, Bwana, hivi hujali kwamba dada yangu huyu hanisaidii? Hivi kweli hii ni sawa? Hujali? Alafu Yesu akamwambia Martha, unahangaika bure. Lakini Maria amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa kwake. Fungu jema ni nini? Kukaa miguuni pake. Anasema hili halitaondolewa kwake. Unajua ndugu zangu, watu wengi tunafikiri kwamba Martha alikosea na Maria ndiye alipatia au alifanya vizuri. Hapana, haya mawazo sio sahihi. Mimi ninaomba tutafakari kwa pamoja jambo hili kwamba alichokifanya Martha, kufanya usafi, kuandaa chakula kwa ajili ya Yesu, hakikuwa ni kitu kibaya. Hakikuwa kitu kibaya hata kidogo. Mambo haya hayana kosa lolote. In fact, Yesu mwenyewe ndio alifundisha ukarimu. Ni yeye mwenyewe alifundisha ukarimu kwa wanafunzi wake. Mnakumbuka kwenye ule muujiza wa kubariki mikate mitano na samaki wawili. Ni Yesu mwenyewe ndio chanzo, alifundisha ukarimu. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Martha kilikuwa sahihi kabisa. Matendo ya Martha yalikuwa ni mazuri. Huwezi kutembelewa na mgeni alafu unamwangalia tu, humwandalii chochote, humwandalii chai, humwandalii maji, humletei soda, unampigisha mastori tu. Haipo kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hata mila za Kiyahudi pia zisingeruhusu hilo. Sasa vipi alichokifanya Maria? Alichokifanya Maria pia hakikuwa kibaya. Tukumbuke wakati Martha anaandaa chakula, Wakati Martha anajishughulisha, Maria alikuwa amekaa miguuni pa Yesu akijifunza na kumsikiliza. Na tunaona kwamba Maria kukaa miguuni pa Yesu halikuwa kosa, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alimsifia Maria. Alimsifia Maria. Tukumbuke ndugu zangu, hiki ni kipindi ambacho wanawake walikuwa hawawezi kukaa chini ya master namna hiyo, chini ya mwalimu wake namna hiyo, mbele yake namna hiyo, kwenye miguu yake. Lakini Yesu anamruhusu Maria akae miguuni pake, ajifunze kwake, amsikilize, anamruhusu. Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni nini? Tatizo lilikuwa ni wapi? Tatizo halisi ndugu zangu lilikuwa ni hili: kuhukumu na kujilinganisha. Kuhukumu na kujilinganisha. Martha anamhukumu Maria kwa namna yake ya kuhudumu. Martha anaona kwamba Maria ni mvivu, hafanyi kama yeye. Anaona hafanyi kama yeye. Martha anaona yeye ni bora kuliko Maria. Anaona anachokifanya yeye kina maana kuliko cha Maria. Kwa lugha nyingine, Martha anamhukumu Maria. Anaona yeye ni lezi, anaona ni mvivu, anamuona ni mvivu. Kwa kifupi, Martha anapoteza mwelekeo. Anapoteza mwelekeo si kwa sababu ya kile alichokifanya, si kwa sababu ya kazi anayofanya, lakini kwa sababu ya kile kilichokuwa kinaota ndani yake taratibu. Kinaota moyoni mwake taratibu, kinyongo, hasira, wivu, majivuno, hivyo vilivyokuwa vinaota ndani yake vilimfanya Martha apoteze uelekeo. Ndugu zangu wapendwa, ni mara ngapi na sisi tunajikuta kwenye hali hiyo hiyo? Ni mara ngapi tunahudumu au tunafanya kazi na watu, ila moyoni mwetu kwa kweli kuna chuki, kuna mapambano, kuna chuki inaota, kuna majivuno yanaota ya kujiona sisi ni bora kuliko wao. Inawezekana kuna wivu unaota, alafu badala ya kuung'oa tunaendelea kuupalilia, tunaupalilia kila siku, kila siku, kila siku, na kujiona sisi ni bora zaidi kuliko hao wengine. Wakati mwingine hata tunawachukia watu bila sababu, labda ni kwa sababu tu tunaona wanakubalika zaidi, tunaona wanapendwa zaidi, tunaona ni kama wanakuwa threat kwetu. Tunawachukia kwa sababu tunawahukumu, tunajiona kwamba sisi ni bora zaidi, tunafanya vizuri zaidi, au labda tungepaswa kupata haki hiyo sisi na sio wao. Tunawachukia na kuwaona kwamba wao hawafanyi kama sisi, wanafanya tofauti na sisi, na kwa sababu wanafanya tofauti na sisi, tunaona hawako sawa. Tatizo ndugu zangu, hili ni kukariri, kufikiri kwamba namna fulani ya kuishi ni bora zaidi ya mwingine. Hili ndilo lilikuwa tatizo la Martha, kujihesabia haki, kuona kwamba yeye ndiye bora zaidi, yeye ndo anashughulika zaidi. Kwa hiyo huko kujilinganisha na mwenzake, kumhukumu mwenzake na kujilinganisha na mwenzake, ndilo lilikuwa kosa kubwa ambalo mara nyingi ndugu zangu tunalifanya. Jambo la tatu ndugu zangu, tujifunze kufanya mambo kwa furaha. Ukisoma habari hizi mbili, ya Abraham kwenye somo la kwanza na Martha kwenye somo la Injili, tunaona wote wawili hawa wanafanya kitu kinafanana. Wote wawili wanakaribisha wageni, wote wawili wamehudumia, wote wawili walikuwa na ndugu nyuma yao. Martha alikuwa na Maria, Abrahamu alikuwa na Sara na watumishi wake. Tofauti yao ni nini? Tofauti yao ni nini? Tofauti yao ni hii kwamba Abrahamu alikimbia kuwahudumia wageni wake kwa furaha, akawakaribisha nyumbani, akawakaribisha kwenye hema yake, akamuhusisha Sara na watumishi wake. Lakini hakuna dalili yoyote ya Abraham kukasirika au kulaumu. Martha pia anahudumia, lakini anahudumia akiwa na hasira, akiwa na kuhukumu, kujihesabia haki.
Ni tofauti yao. Kwa hiyo wote wanafanya jambo jema, lakini mmoja analifanya kwa amani na furaha, mwingine analifanya kwa manung'uniko, kwa huzuni, kwa hasira, huku akijihesabia haki. Ndugu zangu, tuna watu wengi wa namna hiyo siku hizi. Wako wengi sana siku hizi. Wao daima ni kujihesabia haki tu. Daima wao ni kujiona kwamba mtu akiwa tofauti naye kimtazamo, huyo anakuwa ni adui. Maanake mtu anataka kila mtu afanye kama yeye, kila mtu afanye kama yeye, atende kama yeye. Kukitokea mwingine yuko tofauti, unamuona ni adui. Ukiona mtu yuko ana mtazamo tofauti na wakwako, unamuona ni adui. Na hasa kwenye siasa imeingia shida hiyo. Mtu akiwa na mtazamo tofauti na wakwako, unamuona ni adui. Na hata wakati mwingine unamletea mizengwe mingi, hata unamtafutia mateso mengi, kwa sababu tu wewe labda uko kwenye eneo ambalo unaweza kuwa na maamuzi na mamlaka. Sasa tukumbuke ndugu zangu kwamba aliye kinyume chako kimtazamo sio adui yako. Aliye kinyume chako kiutendaji sio adui yako, sio adui yako. Lakini anakuonyesha namna nyingine ya kuona vitu, anakuonyesha namna nyingine ya kutafakari kitu, anakuonyesha namna nyingine ya kuapproach kitu, anakuonyesha namna nyingine. Jambo la nne ni ukweli kwamba tunahitajiana. Kila mtu anamhitaji mwenzake. Mtume Paulo anatuambia katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa kwanza. Anasema kuna karama mbalimbali, bali Roho ni yule yule. Anasema vile vile mwili una viungo vingi, ndivyo ilivyo na Kristo pia. Kwamba ndugu zangu, tuko viungo vingi kwenye mwili wa Kristo. Kwa hiyo ni lazima tufahamu kwamba hii dunia kuna akina Martha, kuna akina Maria. Hii dunia ikiwa na kina Maria tu, tutakufa njaa. Hii dunia ikiwa na kina Martha tu, tutakosa upande mwingine wa kiroho. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tunahitajiana. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kwamba baadhi yetu ni Martha, maana yake tunatumika, tutatumika tu, ni wachacharikaji. Wako watu wa namna hiyo. Lakini kuna wengine ni akina Maria, ni watu wa ndani, wa tafakari, wa kusali, wanaitwa kuketi. Sasa wote tunawahitaji hao, wote wawili wanahitajika. Na hata ndani ya kila mmoja wetu ndugu zangu, lazima kuwe na balansi ya hawa wawili. Lazima kuwe na balansi ya Maria na Martha. Usiwe Maria tu au usiwe Martha tu. Lazima kuwe na balance. Nisiwe Martha tu, niwe na elementi za Maria pia. Nisiwe Maria tu, niwe na elementi za Martha pia. Tunaitwa hivyo. Hebu jiulize ndugu zangu. Usikie leo kuna mgeni anakuja kwako, labda ni rais, anakuja kukutembelea nyumbani kwako. Bila shaka utahitaji maandalizi makubwa. Utahitaji watu wa kufanya usafi, utahitaji watu wa kupika, utahitaji watu wa mapambo, utahitaji watu wa muziki labda, utahitaji watu mbalimbali. Utahitaji watu mbalimbali. Maanake hiyo yote inakuonyesha kwamba tuko tofauti tofauti kwa makusudi maalum, na kanisa linatuhitaji sote. Unajua, mimi naamini hakuna njia iliyo sahihi ya kumtumikia Yesu ila ni ile aliyokupa wewe. Kwa hiyo simama kwenye ile aliyokupa. Nimalizie kwa kusema hivi ndugu zangu, nifanye summary ya hayo. Jambo la kwanza, kama nilivyosema, usijilinganishe na wengine. Usilinganishe huduma yako na ya wengine. Focus kwenye kile ulichoitwa kukifanya. Kama unafanya usafi, kama unafundisha, unalea, unafuga, unalima, fanya kwa furaha. Usijali mtu mwingine anafanya namna gani. Fanya kwa furaha. Lakini pia furahia vipawa vya wengine. Jifunze kufurahia vipawa vya wengine. Unajua, mimi nimejiuliza, badala ya Martha kumshutumu Maria, Martha angeweza kufurahia kwamba dada yake anajifunza kutoka kwa Bwana, anajifunza kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kufurahia vipawa vya wengine tu ambavyo ni tofauti na sisi.
Usitake watu wote wafanane na wewe, hapana. Usitake watu wote wafanye unavyofanya wewe, hapana. Lakini jambo la tatu, ukarimu unatuleta pamoja. Hili ni jambo la tunaliona pia. Tumesikia katika masomo yetu haya, kila mmoja alitimiza wajibu wake. Kila mmoja. Abrahamu aliwakaribisha wageni, Martha alianza kuhudumu, Maria alikaa akisikiliza. Kwa hiyo kila mmoja ana kitu chake cha thamani. Tukiviweka pamoja, ndugu zangu, mwili wa Kristo unajengwa. Nirudie, usitake kila mtu afanane na wewe. Usitake kila mtu afanane na wewe. Lakini tafuta kufanana na wito wako, kufanana na vile Mungu anavyotaka wewe uwe. Kila mmoja akitafuta hivyo, tunajikuta tumejenga mwili wa Kristo. Lakini jambo la mwisho, tujitahidi kufanya yote kwa ajili ya Bwana, kufanya yote kwa ajili ya Mungu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17 anatuambia, na kila mfanyalo kwa tendo au kwa neno, fanyeni yote kwa jina la Bwana, mkimshukuru Mungu kwa njia yake. Fanyeni yote kwa jina la Bwana. Kama unafanya usafi, kama unaongoza ibada, kama unatengeneza kahawa, kama unashona nguo, kama unalima, fanya yote kwa upendo kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana. Usifanye kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya Bwana. Usione aibu wala kumwonea yote aibu, hapana. Pia usijilinganishe na wengine, tafuta kufanana na wito wako. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu atujalie neema tunapoadhimisha Dominika hii ya 22. Mambo haya tuyaweke kwenye maisha yetu, tuyaweke kwenye maisha yetu. Kikubwa tukumbuke, usijilinganishe na wengine. Fanya kwa furaha, fanya kwa ajili ya Bwana na Mungu atakubariki. Ninawatakia Jumapili njema yenye baraka na neema. Tumsifu Yesu Kristo.